Bwana Yesu, Sasa na sauti yako. Wewe Yesu, Bwana Yesu, kama vile kisha Bwana, kama vile kisha Bwana Yesu.
Bwana. Kama una amani kuwepo nyumbani mwa Bwana, mshangilie Yesu kwa makofi. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Endelea kumshangilia Yesu. Kuna nguvu katika kumshangilia Yesu. Endelea kumshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Peke yake anastahili heshima, peke yake anastahili sifa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma Filipi sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Kupitia jina la Yesu kila goti lazima lipigwe na kila ulimi ukiri ya kwamba yeye ni Bwana. Sasa hii tunaenda kukiri iko nguvu katika jina la Yesu. Yako majina mengi, lakini jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Ugonjwa uliokuwa nao ni jina, lakini jina la Yesu linapita majina yote. Yawezekana uchumi wako unakusumbua, huo uchumi ni jina tu, lakini jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Na sisi tuinue mikono yetu juu tukamwambia liko nguvu, iko nguvu katika jina la Yesu. Unapokiri imba kwa kumaanisha, mwambie ninaamini kwamba iko nguvu katika jina la Yesu. Mungu ni mwaminifu. Unapokiri jina la Yesu, Mungu anakwenda kukuhudumia. Jiachilie mbele za Mungu, huu si wakati wa kumwangalia mwingine. Fungua moyo wako kupitia hili jina la Yesu, Mungu akuhudumie siku ya leo. Asante Yesu, tunalibariki jina lako Mfalme, tunakutukuza Mungu wetu, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, Mungu mwaminifu, Mungu mtakatifu. Asante Yesu kwa jina lako lenye nguvu, jina lako mwaminifu, jina lako linatosha. Asante Yesu, asante kwa mama. Lina nguvu, nguvu, jina la Yesu, la Yesu,